Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep. Tanasha Donna Oketch, Mange Kimambi. Tanasha na Mange Kimambi na Alikiba pia.
E bwana na Alikiba pia. E bwana, hii jamani ni video ambayo juzi hapa Alikiba alipokuwa Kenya na alikuwa na ile listening party kule ya albamu yake ya Only One King.
Yep. Yep.
Sasa Tanasha alikuwa ni moja kati ya watu ambao walialikwa pale na Tanasha tuliona of course alikuwa amependeza, lakini kuna wengi wameweza kumkosoa na kusema kwamba eti ile shape ambayo inaonekana kwenye picha haipo, amebadilika, sijui amekuwa kama kiberiti, amekuwa mfupi kama
Sure. Mbona tunamuonaga nalo kwa mfupi, wengine kama kitunguu, mara mavi ya nini, kati mavi ya mwisho. Sasa jamaa watu wana mambo. Ni nchi hii. Nchi ni ngumu za kama watu si ndugu yangu mimi kwa napaka nikasema jamani mwacheni basi.
Mwanangu, unatumia maneno magumu.
Unamwambia mnamjaza mtoto anaweza kuongea vitu vya ajabu hivi ambavyo hata vifai kabisa. Wanamvuruga mtoto wa watu. Wanaandika vitu vya ajabu sana. Tanasha ni mzuri bana. Sema tu ni wivu. Unajua timu hizi ndio sababishaga watu wanakuwa huyu anaweza kutana wana comments wengi kumbe ni timu pinzani ambao wanamchukia Tanasha. Huku akiongea hivi huyu kutaba anayetetea huyu labda ndio peke yake anajitokeza, lakini anakandamizwa hata na timu nyingine pia. Haya matimu timu yanasababisha mtu aweze kumkosoa bure. Tanasha mimi namuona tu shape yake liko sawa na yuko poa kabisa. Lakini wanadai kwamba timu Zari kutoka jana wanasema kwamba jamani msiogope matapeli. Hiyo ndo shape halisi ya Tanasha, yuko hivyo na sio zile picha zake ambazo anaposti akiwa na shape moja makini sana, imenyoka.
Aisee, hapa mambo ni magumu kweli kweli. Na Mange Kimambi amekuja hapa akaposti video ambayo inamuonesha Tanasha akiwa na Alikiba siku hiyo, sasa siku ya event, kwa sababu alipata nafasi ya kuzungumza kidogo.
Sawa.
Na Mange Kimambi akaja akasema, Esha, umeona umeenda Wasafi na sisi tumeleta kitu kikali, tena kikali kweli kweli.
Esha Buheti
Esha Buheti umeenda Wasafi, lakini sisi tumemvuta Tanasha, kitu kikali tena kikali.
ameenda Wasafi. Kweli kweli. Kwa maana yake Esha amejitoa kwenye kushabikia, kwa sio kama tu ameacha tu kumshabikia Alikiba, lakini bado ushikaji uko pale pale. Lakini na au kuonekana tu kwenda tule kufanya interview Wasafi ameshaenda jumla.
Kashaenda Wasafi.
Kashamia kwa sababu hata Diva alikuwa ameshaenda mpaka bango karibu Esha Buheti, karibu Wasafi. Sasa namna gani? Sasa mbona kama hivi mnafanya promotion ya mtu kuhamia kwa lazima lazima.
Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba Tanasha, hujakosea kwenda kwa Alikiba. Mtu anakupostia mtoto utasema kalazimishwa, wakati watoto wengine anaposti pamoja na magazeti kama ya Mange Kimambi, halafu akusaidii hata senti moja ya kulea mtoto, na child support Kiba atatoa kwa niaba ya mdogo wake Diamond Platnumz. Jamani hapa Wasafi tumewapiga na kitu kizito kichwani, kubalini mkatae.
Kwa maana yake anachokimaanisha Mange Kimambi ni kwamba Alikiba nani Mondi hatoi matumizi. Kwamba hata child support hatoi, halafu
Na Alikiba amefanya makusudi kumvuta Tanasha.
Alafu anakuambia kwamba mtoto wako anapostiwa bila caption yoyote, afika lazimishwa. NJ alipostiwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 kumbukumbu ya kuzaliwa bila caption yoyote.
Wakati mwingine
Magazeti marefu, nani ashaandika magazeti marefu jamani? Mtoto wa Mondi ila nani si nini ila ni mwaka jana kama vile aliandikiwa kwa ujumbe karefu kidogo, si nini wewe ndio kuja uongozi nini nini, si ambaye kuja kuongoza mali sijui ni mali si ni yeye. Kwa hiyo ni Tifa wewe ndio kama kiongozi.
aliambiwa Tifa. Nini aliambiwa mali? Hamna.
Kwa maana yake
Bibi yake alituma daktari wa kupima kitu.
kamcheki mechi.
Hiyo jamani sio ya wambea, hiyo ni Zari mwenyewe.
Hiyo ni live, hiyo ni Zari alielezea kabisa mwenyewe mzazi. Eti anatuma watu waje, nikamwambia rudi huko, kama mtaki kwamba ni mtoto wenu basi acheni. Atakuwa Zari waga na msimamo. Ni mdada fulani ambaye ana msimamo yake.
Kwa hiyo yule dogo hawezi kulisi mali.
Hayumbishi kizembe. Hamna bwana, hiyo ana hisa zake yule.
Mali aliambiwa ni Tifa.
Mnaona mali zao wale wote, Dylan ni nani wote.
Yaani pale mtu ambaye atakuja ongoze mali ni Tifa na NJ.
Wote wana. Kwa nini sasa wana? Wote watoto wa Simba wale. Watachukua mali wote, kila mtu kwa nafasi yake. Kuna kikubwa kidogo na cha kati. Kwa hiyo kilamba hata 30,000 hiyo ni mali ya baba. Nimepewa na baba yapo wewe hiyo saa chukua. Dylan chukua hiyo saa. Nenda kauze zile saa za almasi za Mondi zinajifanya zile za macheni, wengine watapewa wakina Nila, chukua hiyo wewe.
Na akachukua hata kiwanja, wengine anapewa simu, piteni hivi wazee. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo anamwambia kwamba Esha anaenda huko Wasafi na sisi tumemsogeza Tanasha. Lakini Tanasha amefanya kazi na Tommy Flavour. Tanasha amefanya kazi na Alikiba kwa video vixen kwenye ile ngoma yake na Garamia. Kwa hiyo ushikaji upo kutoka zamani. Kwa hiyo
Ambayo hiyo nafasi ya thamani Diamond alinyimwa ya kuwa video vixen.
Yeah. Hatari sana. Wewe jiulize, juzi walipokuwa Zanzibar walikuwa wameenda kushoot video yao na Tommy Flavour. Sasa ambayo Diamond ndio ilikuwa wameenda kushoot video yeye na Tommy Flavour.
Kumbe
Ambayo Diamond alipewa, alienda alimuomba Tanasha akakataa.
Tanasha akakataa.
Hatari sana, ogopa sana.
Sema na wenyewe anajichanganya.
Kashamchoka.
Mara nanili huyo ana Anskana.
Monde alisema vingine.
Anskana anasema Diamond ndo alikataa.
Sema kwamba yeye ndo alikataa.
Tanasha naye ameulizwa akasema yeye ndo alikataa. Kwa kila mmoja anataka kujishusha.
Damu. Kuonekana kwamba mimi ni cheap. Lakini by the way unajua
Lakini hata kama sisi yani pale moja kwa moja weakness inaenda kwa Diamond. Kwa sababu yeye ndo chanzo cha yote.
alimtafuta kufanyaje kumtafuta.
Yani swala yeye ndo timu yake, hata kama yeye hakupendekeza, alipendekeza director, lakini tunasema timu yake ndo ilianza kumshobokea.
Ilianza kumcheck, kumapproach Tanasha Donna Oketch.
Kwa maana yake yeye ana uhalali, hata kama aseme waliniomba wenyewe alafu akajikataa wenyewe fresh. Anasema waliniomba wenyewe mimi nikakataa fresh, ila ushindi bado upo kwa Tanasha kwamba wao bado wanamhitaji.
Akakataa fresh kwa Tanasha kwa sababu nyie bado inaonekana wanamkumbuka. Diamond alikuwa anataka ngoma yake itembee kwa sababu unajua Tanasha angeonekana tu kwanza, ambacho angekifanya Diamond angeweza kuposti hata kipande kidogo akiwa na Tanasha wamerudiana, alafu anakuja kuachia ngoma ndani ya dakika 10 watu milioni, naanzaje kukuacha?
Alafu ngoma inaitwa Naanzaje
Yani anaposti kwa kipande, yani hapo Diamond akawa amefikiria mbali.
Kukuacha siwezi. Yaani aliona kabisa hapa Zari hapa. Hapa Zari za tena kujifanya kitu kibaya.
Yani hapo sema yani Tanasha usema kaitumia akili. Monde akawa anajua hii ngoma nikimweka Tanasha itaenda mbali sana. Yani hata Diamond ngoma inaitwaje, naanzaje?
Akaona hapo anataka kunipigia mabegi hapo.
Hebu imba naanzaje kukuacha siwezi. Wewe unataka biashara tu wewe brother. Pita hivi. Leta hela ndefu kama mimi ingekuwa watu wange sana.
Diamond kilikuwa kanataka mabegi na hiyo ngoma ingeenda.
Wangekuwa naanzaje kukuacha siwezi, afu Tanasha anashika shuka nini hivi anaji. Basi wamerudiana.
Wanapita na Kylie J.
Wamerudiana, wamerudi. Kwa ingekuwa ngoma ingekuwa ni masaa mawili milioni 6, yani ni hivi.
Ila Tanasha wa Kenya wangemdharau wa Kenya. Shindwa kumove on.
Lakini sio nini wamerudiana na Monde yuko anamla na kika toto kwanza alipo kana kashikashika afu ndo awe Tanasha. Wamerudiana hawa nini? Baada ya hapo kinachofuata huenda wangeenda kuvunja baadhi ya amri. Sasa namna gani hapa? Sisi tufanye tu mengine. Maisha endelee kama kawaida.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.